Hao waanze kujiandaa. Lakini kabla sijamkaribisha huyo wa kwanza niliyemtaja, naomba kwa heshima nimtambulishe kwenu Padri John Silinga ambaye ni mwakilishi pia wa mapadri wa misionari wa Afrika, au kama tulivyozoea kuwaita White Fathers, japo siku hizi na weusi wamo. Lakini basi Padri John Silinga ndiye aliyembatiza padri mpendwa wetu Raymond Saba. Padri John Silinga yuko hapa.
Kristo tumaini letu. Basi mimi naitwa John Silinga na misionari wa Afrika, White Fathers, na mimi niko paroko msaidizi wa parokia ya Tandale, Dar es Salaam. Lakini nilianza utume wangu hapa hapa jimbo la Kigoma mwaka 1973 na nikapangiwa parokia ya Kigoma mwenyewe. Hapo nilikutana na familia ya Salvatori Saba, Salvatori Saba mvuvi wa samaki, na Raymond Saba alikuwa mvuvi wa watu. Kwa hiyo ni fahari kubwa sana kufika hapa. Kama nilivyosikia, nilibatiza Raymond mwaka 1974, na sio rahisi sana kwa mapadri sisi tunawabatiza wengi, sivyo, kukumbuka nani tulimbatiza. Lakini kila ninapokutana na Raymond, Padri Raymond alinikumbusha kwamba ni wewe ambaye ulinibatiza. Kwa hiyo naona kwamba ni fahari kubwa sana kwangu kufanya hivyo na kufika pamoja hapa. Kwa hiyo raha ya milele umpe Bwana. Tumesema kwamba Raymond Saba ameacha pengo kubwa sana, ndiyo, lakini zaidi ya hayo tunaweza kuona matunda yake katika hotuba zake, mafundisho yake, vitabu vyake. Kristo tumaini letu.
Asante sana Padri John Silinga. Nilipomtambulisha aliona kama maiki inamuita hivi, ndio maana akaja na ametupatia neno. Baba, asante sana. Sasa nikuombe mwakilishi wa UMAWATA uje kwa neno. Wakati mwakilishi wa UMAWATA anakuja, tafadhali mwakilishi wa mapadri wana darasa lake au wale wana darasa wake watakuja hapa ili litolewe neno kwa pamoja.